Nillan ambaye ni mtoto wa Diamond na Zari ameweza kummisi baba yake na kuweza kuposti picha akiwa pamoja na Diamond Platnumz katika moja ya zoo kule Afrika ya Kusini kama sikosei. Sasa tunaona no, zoo hizi zilikuwa hapa Tanzania ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba huyu Nillan ambaye ni mtoto wa Diamond na Zari, tunaona ameweza kuposti picha akiwa pamoja na baba yake akaandika Zoo Day with Pops, ambapo tunaona picha zikimuonyesha Diamond akiwa pamoja na mtoto huyo wakiwa katika zoo, au sio? Lakini pia tunaona nyingine akiwa ndani katika mbele ya keji ya Simba, au sio? Na location ilikuwa ni Tanzania na inaonekana kabisa kwamba alienjoy sana kuwa pamoja na baba yake. Sasa maoni kama ilikuwa kama ifuatavyo. Baada ya picha hizo Nillan na kuziposti, basi mashabiki walikuja waka comment. Mmoja kaandika aingie ndani ya nyavu kule akasalimia baba zake wakubwa akina mzee Simba, au sio bwana? Aingie kule ndani ya zoo akasalimia. Mwingine pale unapoenda kutalii alafu unageuka kuwa utalii au sio? Haya, mwingine akasema Prince of Tandale, the Prince of Tandale and his very own papa. Ehe, au sio? Akiwa pamoja na babake. Mwingine sema ila Zari, Mungu anakuona, njoo mlee watoto jamani, au sio? Manake anamlaumu Zari kwa kitendo cha kuweza kumwacha Diamond. Mmoja sema tatizo ni Diamond jamani, Zari hana kosa kwa mtazamo. Zari ana upendo na Diamond, lakini kazi ipo kwa huyu kaka yetu. Dai hana tatizo, mwenye tatizo ni Zari. Huwezi kutoka na mwanaume mwingine then mwanaume akafurahi Zari akaacha kwa zi. Haya, mkisema wewe pia unyamaze. Maana wanayajua wenyewe. Zari na Dai sio wote tukae kimya, maana hatukuwa chumbani. Anakosa pia, mbona Fama mke wa Rayvanny aliacha na alijituliza mpaka akamrudia Zari. Sasa atokea akaachana na Dai, anakuwa kama wanashindana. Yaani sasa hivi mashindano yamekuwa makubwa sana. Haya, mwingine anasema kwamba anyway, tuachane na hizi comment manake wanazinguana. Handsome boy, mama boys, mama's boys, Zarina's favorite. Mwingine anasema like father like son, manake wamefanana, baba na mtoto wamefanana. Mwingine akaandika yani Nillan anaonekana atakuwa mstaarabu sana, mpole pia. Mtoto sio wako huyo bro, sura ya jamaa kabisa. Haya, mwingine anasema wanawake wenye akili kuna mafunzo mengi sana kupitia familia. Shetani akiwa mwanamke daima huwa hafanikiwi. Naona Lion anawacheki Lions wenzie kwa mbali. Ehe, mwingine anasema miguu pozi na mwendo ni baba mtupu. Mwingine anasema a caring daddy ever Nillan. Amesema Simba first son Nillan, he is so handsome, manake ni mtoto wake wa kwanza, kwa hiyo yuko so handsome. Mwingine sema unyama mwingi sana. Kule kulea si mchezo, baba yenu amekonda tayari, afu mwaka mwasumbua nyinyi ndo vizuri. Mnavaa viatu vya Zari. Zari alila zake na safari hii hamukuja na nani? Mwingine sema amazing, au sio? Yeah, mwingine akaandika I love this ni Simba. Mama T uishi kwa kweli. Mwingine sema you resemble, au sio? Na kitu kama hicho. Cute. Mwingine akaja kuweka hapa daddy and his big boy. Manake tayari huyu dogo janja tayari ameshakuwa mkubwa, au sio? Kwa hiyo Nillan amesema amemiss sana baba yake Diamond Platnumz, na ameweza kuposti picha hizi, na hii inaashiria kabisa kwamba anatamani hata siku moja aweze kurudi Tanzania, kwa sababu tunakumbuka ni kitambo sana, ni kitambo sana. Lakini pia kuna picha moja ikimuonyesha akiwa pamoja na Tiffah, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunaona Diamond akiwaonyesha hata ile mabwawa ya mamba. Nadhani hii ilikuwa ni kule pale Dar es Salaam, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na Diamond kuweza kuwaita watoto wake Tanzania na kuweza kuwapeleka katika zoo? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Lakini pia je, unahisi Diamond inafaa kurudiana na Zari? Tunaona sasa hivi yuko busy na kazi zake za kimuziki, lakini pia tunaona hayuko katika mahusiano na mtu yoyote. Wengi wanasema warudiane Diamond na Zari ili waweze kulea watoto pamoja, lakini wengine wanasema kwamba kila mtu achukue hamsini zake. Tukutane katika habari nyingine, hakikisha una subscribe, share, like and comment.